Kwa majina naitwa Ben Kareithi ama Imani Kubwa kama vile wengine wananiita. Mimi ni area manager area hii ya Mwangaza C. Hapa tuko area inaitwa Mulika Mwizi Cluster. Usiku wa kuamkia leo tumevamiwa na waizi ambao wameiba nyumba ya ndugu yetu Mustafa hapa, na walikuja mnamo wa saa 10, na kila kimetusaidia ni kwamba msaidizi ambaye tunasaidiana naye hapa ndiye aliwasikia na akaweza kupigia watu simu. Baadaye tuliweza kufaulu, wale waizi wakatoroka, lakini uliacha kama wamevunja mlango wa duka hii na hakuna kile walifanikiwa kuenda nacho. Na hii mambo ilitendeka usiku wa leo na si usiku huu peke yake. Hawa waizi wamezoea pande hii sana. The same. Na siku nyingine waliiba kule Kanguto. Kwa hivyo hawa waizi wako na bidhaa ambavyo wanatembea navyo wakivunjavunja milango ya chuma. So mimi naomba serikali yetu iwajibike kwa kazi yao, manake kungekuwa na security ambayo ilikuwa patrol, wangetusaidia na kushika hawa waizi. Hawa waizi ni watu ambao hawana uoga, wanatupa mawe na wanarudisha na mawe pia. Kwa hivyo ni watu ambao hawana wasiwasi na hawana uoga wowote, na wanatembea na pikipiki. Walionekana na pikipiki aina ya Boxer ambayo iliwasaidia kutoroka nayo. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali yetu hapa, tuwe na patrol ambayo inatembea kila wakati, maana hii si mara ya kwanza. Waizi wamekuwa area hii sana na hakuna insecurity ambayo iko pande hii. Mbeleni walikuwa wanatuiba mifugo. Sasa mifugo iliisha pande hii kabisa. Waliiba kuku wakamaliza, wakaiba ng'ombe, mbuzi wakamaliza. Sasa wamerundia manduka. Na zile wanatarget yale manduka ambayo yako na vitu, wako na stoko vizuri. Hao ndio manduka ambao wametarget, wanaenda wakivujavuja. Na wakiona wameiba pande moja, wanahama wanaenda pande nyingine, ili wakapata confuse wale security ambao wanatembea, especially wale area managers wanatembea tembea usiku, na wanahakikisha kwamba ile masaa wanakuja kuiba ni wale security team wameenda kupumzika. Kwa hivyo ningeomba tu kuwa na security ambayo iko throughout, ili hawa waizi wakapate kunaswa na wajulikane mahali wanaishi. Kueleza ni kwamba tuko na kambi ya polisi hapa Mwangaza, lakini kwa miezi kama 2 hatujakuwa na officers. Wale walikuwa walienda transfer, yule amebaki ni wawili, na hao watu wawili hawezi wakasaidia hii jambo kwa sababu hii inataka teamwork. Kwa hivyo kama hakuna askari pale kwa kambi, askari mmoja akiwa pale hawezi akaacha kambi peke yake na akakuja akatembea kwa patrol. Kwa hivyo tungeomba tukapata kuongezewa maskari pale kwa kambi yetu ya patrol base ya Mwangaza, ili tukapata kuwa na enough security ya kutusaidia katika area hii.
John Mutabari ama ile ya biashara naitwa Mustafa. Mimi ndio ndugu yangu, nilipigiwa simu na jirani mwenye aliona wezi walikuwa hapo, anipigia simu nikakuja. Ya kushangaza tulipata wamekata mlango na kaweka kando, wakapata hiyo ingine ilikuwa na grill, ndio walikuwa wanajaribu kuvunja vunja. Sasa walikuwa wamejipanga wao, hata wanang'ang'ana, mmoja akikata wengine wanapigana na majirani huku na mawe, wanarusha mawe. Wao hata hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na uoga, walikuwa wamejipanga kabisa, sababu walikaa hapo kama 30 minutes. Wengine wanarusha mawe huku kwa majirani, wengine wanaendelea kukata mlango. Sasa wakati jirani aliona kabisa wametoa mlango mpaka akaweka, na alikuwa amepiga piga simu, ndio alijaribu, alifanikiwa akapiga mmoja, na mwenye aliweka mlango hapo alifanikiwa akampiga na mawe, ndio waliweza kutoroka. So kwa majirani ningeomba tushirikiane in case kama kuna shinda kama hiyo, mtu akipigiwa simu kuna respond ama unaambiana vyenye mnaangalia vyenye kuko, mnaweza kusaidiana, sababu hii wizi imekuwa mingi hapa sana. Kesho, jana, yani kila siku unasikia kuna wizi, hao waliiba hapa, walikuwa hapa. So tujaribu kusikilizana na serikali naye ikuwe ina respond ama wakuwa wanatusaidia. Wakisikia vitu kama hizo wanajaribu kurespond. Sasa walipigiwa simu, hakuna yeyote alirespond. Wamekuja hapa kitu, hata ni chifu ndio wamekuja. Wamekuja hapa kitu saa 12 ndio wamekuja hapa. Hiyo kutoka hiyo saa 9 walipigiwa simu, hakuna usaidizi tuliweza kupata.
Sana mlango kama hii kama inaweza kuwa imekatwa hivi, tuko na wasiwasi sana kubwa sana, sababu sasa kama iko hivi sasa tunaona hata hakuna kitu tunafanya kabisa, sababu hiyo mlango hakuna kitu imewekwa hapo. Kama wanaweza kuja na mlango ikatwa hivi, hakuna ni ya chuma, hakuna kitu tunaweza ati tumefunga ama kuna kazi inafanya. Sasa hata tunashindwa tunaweza fanya aje tena sasa kama mtu umeng'ang'ana, unafanya biashara zako, umeweka hata hiyo milango kama hiyo, umeweka ngirili zingine hii kufuli hata ni alarm, hii kufuli nimeweka hata ni alarm. Hii kufuli ndio alijaribu kushika hiyo mlango, ikalia ikalia mpaka hiyo jirani alisikia. Hata hivyo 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 tu inalia, bado anaendelea anang'ang'ana kukata mpaka wakakata ikaisha, wakakata mpaka ikakatika, bado hiyo alarm inalia. Sasa sisi kama wanabiashara tunashindwa ni nini ingine tunaweza fanya. Jirani hapa mbuzi zilienda mara mbili, ilikuja ikakujiwa, ikaenda ikarudishwa, ikakujiwa tena na wakapiga mtu risasi hapa. Kuku hapa zimeenda, mbuzi zimeibiwa. Sasa sisi tunashindwa ni nini sasa sisi wote tutafanya, ama sisi wote tuamue tutaenda kuiba nini sasa kama mambo kama mlango kama hii ya chuma inakatwa hivi, ni nini tena iko ama ni nini ingine tunaweza fanya?
Majina naitwa Henry Mureithi, naishi hapa Mwangaza. Hii kitaa mnasema kitaa, hakuna kitaa iko hapo. Hiyo afadhali hata ing'olewe juu hakuna kitu inatusaidia, inasimika yote. Waizi wanakuja, unasikia mara ingine kuku imeenda, mbuzi, unasikia duka ya mtu imekatwa kama hii ya Mutabari hapa. Eh? Sasa hii ni mambo gani? Sisi hatuna usaidizi. Eh? Security hakuna. Tutafanya aje? Tusaidiwe na security ya Mwangaza na kitaa irudishwe vyenye ilikuwa, tukuwe na mwangaza. Sasa hiyo maneno ingine ya wizi hapa, serikali iingilie ijue ni aje kutaendelea. Juu iko hata wakati ingine kulikuwa na wizi ya kukata mabati juu nini, lakini kwa saa hizi hiyo wizi ni kama imerudi tena kama kawaida. Kwa hivyo serikali tuangalie.
Taarifa ile ningetaka kutoa kwa wananchi ambao tunakaa na wao katika hii area ya Mwangaza ni kwamba wakisikia issue kama hii wasinyamaze, wao wanapiga simu immediately, na ningeomba wakapate kuchukua simu za wale ambao wanahusika kama ni security officers, area managers, wawe at least na masimu yao, ili jambo kama hili likitendeka, ili likapate kusaidika kwa urahisi. Manake mwenzangu yule ambaye alipata hao watu wakifanya hii kazi, kama si simu ilimsaidia kuita watu, hao watu hawangejulikana. Na kwa hivyo hata mahali ambapo tunakaa, wacha tukae na usalama, kila mtu apende jirani yule mwingine. Kusikia kwa jirani kunavunjwa, usinyamaze, just raise your alarm ili wale wengine wakapate kujua na security officers wakapate kujua kwa haraka. Na kitu kingine ni kwamba kwa mimi naelekeza security officers ambao tunaweza waita police, wale ambao wanatulinda. Askari akiitwa, tafadhali arespondi kwa haraka. Manake mwenzangu alipopiga simu ilikaa muda mrefu sana bila hiyo masimu kurespondiwa, kwa sababu askari anapigiwa simu anaendelea tu, hataki kujulisha hata wale wengine, anakaa anasema wacha nikuje, wacha nikuje. Waizi paka wanafanya kazi yao na wanaenda, na si waizi peke yao, wahalifu wote. Yule ambaye anapatikana, askari akipigiwa simu arespond immediately ili issue ikapate kushughulikiwa kwa haraka.
Kiomba kwa wakaaji ni tujikalishe sisi wenyewe, tusitegemee serikali. Kukitokea jambo sisi wote tunatokea tunasaidiana, sababu security sahii ni mbaya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.